Wakati nchi za Umoja wa Ulaya zikikosa namna ya kujiwezesha na kupata mikopo kwa ajili ya kuongeza katika majeshi yao, Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, anasema kwamba enzi za unyonge wa Ulaya zimekwisha. Rais huyo wa Ufaransa Bwana Macron amelihutubia taifa lake kuhusu hali ya sintofahamu iliyopo duniani kutokana na mabadiliko makubwa ya sera za Kimarekani juu ya Ukraine katika utawala wa nchi hiyo wa Donald Trump. Bwana Macron kwenye hotuba hiyo kwa taifa iliyorushwa moja kwa moja na televisheni anasema katika sehemu ya hotuba yake kuwa amezungumzia hatima ya usalama na ulinzi wa bara la Ulaya na jukumu la viongozi wa bara hilo katika kuisaidia Ukraine. Macron ameitaja Urusi kuwa ndio tishio kubwa kwa Ufaransa na Ulaya na ametahadharisha kwamba itakuwa kosa kubwa iwapo Ulaya itachagua kuwa mtazamaji katika wakati wa sasa aliosema ni hatari zaidi duniani. Kiongozi huyo wa Ufaransa amesema ili kuhakikisha usalama wa Ulaya analenga kujadili na viongozi wenzake siku ya leo Alhamisi huko Brussels juu ya uwezekano wa bara hilo kutumia makombora ya nyuklia ya Ufaransa kama mwamvuli wa kinga dhidi ya vitisho kutoka Urusi. Kwa maana hiyo, Ufaransa inadai kwamba itatumia silaha za nyuklia kwa ajili ya kujilinda dhidi ya Urusi. Kwa zaidi ya miongo saba, mataifa yenye silaha za nyuklia duniani yamekuwa yakizitumia kama ngao ya kuepuka mashambulizi kutoka nchi nyingine. Barani Ulaya ni Ufaransa na Uingereza pekee ndio madola pekee yenye silaha za nyuklia, ambapo wakati huu Bwana Macron anasema kwamba watatumia ngao yao kwa ajili ya kujilinda, hasa silaha zao za kinyuklia. Nchi nyingine hasa zile wanachama wa jumuiya ya NATO zimekuwa zikitegemea Marekani kutoa kinga dhidi ya mashambulizi ya nyuklia kutoka madola hasimu mfano wa Urusi. Hata hivyo, mabadiliko ya sera za Marekani tangu kurejea madarakani kwa Rais Donald Trump yamesababisha wasiwasi kuwa taifa hilo lenye nguvu linawatupa mkono washirika wake wa Ulaya. Rais Emmanuel Macron amesema atawaambia viongozi wenzake Umoja wa Ulaya kwenye mkutano ambao utafanyika huko Brussels kwamba wanaweza kuitumainia Ufaransa na silaha zake za nyuklia kutoa kinga kwa bara hilo. Matamshi yake yanafuatia pendekezo lililotolewa karibu na mwanasiasa aliyetazamiwa kuwa kansela ajaye wa Ujerumani Bwana Friedrich Merz la kutumia silaha za nyuklia za Ufaransa kama ngao kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya. Bwana Macron anasema anaamini Urusi ya leo itaishia tu kwa Ukraine. Kwenye hotuba yake, Macron amewakumbusha viongozi wenzake kwamba hatima ya Ulaya haiwezi kuamuliwa na Washington au Moscow, na kuwatanabahisha kuwa enzi za unyonge iliyoshuhudiwa tangu kuanguka kwa ukuta wa Berlin mwaka 1989 imefikia mwisho. Amekumbusha kuwa hivi sasa Urusi inatumia asilimia 40 ya bajeti yake ya taifa kwenye shughuli za kijeshi, ikiwa na mipango ya kulitanua jeshi lake lifikie wapiganaji 300,000 hadi kufikia mwaka 2030 na kuunda vifaru 3,000 na ndege 100 za kivita. Nani anaamini kuwa Urusi ya leo itaishia tu Ukraine? Ameuliza kiongozi huyo wa Ufaransa, akiamini kwamba baada ya kutoka nchini Ukraine huenda ikageukia mataifa mengine katika Ulaya. Macron pia amegusia wasiwasi wa kusambaratika kwa ushirikiano wa nchi za Magharibi tangu kurejea kwa Donald Trump madarakani, akisema anaamini Washington itaendelea kubakia upande wa marafiki zake wa miaka mingi, lakini ni sharti Ulaya ijiandae iwapo imani hiyo haitokuwa ya kweli. Kiongozi huyo amemtahadharisha Donald Trump, rais wa Marekani, kuwa amani ya Ukraine haipaswi kufikiwa bila kupima taathira zake na kwamba usitishaji wa mapigano haufai kuwa legelege. Pia Macron amerejelea ahadi yake ya kutuma vikosi vya nchi za Ulaya kwenda kusimamia makubaliano yoyote ya amani yatakayofikiwa kati ya Urusi na Ukraine ili kuhakikisha Moscow haitomvamia tena jirani yake huyo Ukraine. Vile vile ametangaza kwamba wakuu wa majeshi wa nchi za Umoja wa Ulaya watakutana wiki ijayo mjini Paris kujadili namna ya kuisaidia Ukraine pindi mkataba wa amani utakapotamatika. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia.